Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Shalom, shalom, shalom. Assalamu alaikum. Ninawasalimu watumishi wa Mungu na nawatakia heri ya Christmas, nawatakia Happy New Year. Ni sherehe ambazo ziko mbele yetu, na hii sherehe ambazo ziko mbele yetu, kila nyumba itashangilia, kila nyumba itashangilia na kila kabila litashangilia, sio kila kabila tu, na kila taifa litashangilia Christmas pamoja na mwaka mpya, awe Muislamu, awe Mkristo, awe Muhindu, awe Mbaniani, awe mpagani, watu wote watashangilia sikukuu hizi zilizo mbele yetu. Lakini ninaomba nishare na wewe maono haya ambayo haya maono Bwana alinionyesha ni maono ya wazi wazi. Niliona malango ya kuzimu, malango ya kuzimu yamefunguka. Nisikilize mtumishi wa Mungu, kuna mtu anasema kuna malango ya kuzimu. Malango ya kuzimu yapo kwa sababu kuna mahali Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake, akamwambia Petro. Katika kuongea Petro akamjibu akamwambia, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Naye Yesu akamjibu Petro akamwambia, wewe ndiwe Petro, wewe ni mwamba, na juu yako nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hawatalishinda. Malango ya kuzimu hawatashinda. Kwa hiyo malango ya kuzimu yapo, nami katika maono yangu nikayaona malango ya kuzimu yamefunguka. Bahari ina malango saba ya kuzimu, pia nchi kavu yako malango ya kuzimu. Narudia tena, bahari ina malango saba ya kuzimu. Kuna kuzimu ya kwanza, kuna kuzimu ya pili, kuna kuzimu ya tatu, kuna kuzimu ya nne. Kwa hiyo yako malango ya kuzimu. Kwa hiyo bahari ina malango ya kuzimu, nchi kavu pia ina malango ya kuzimu, na malango ya kuzimu ya nchi kavu yako sehemu mbalimbali. Kwenye miamba kuna malango ya kuzimu, katikati ya poli kuna malango ya kuzimu, na pia makaburini kuna malango ya kuzimu. Katika nchi kavu yako malango ya kuzimu mengi sana. Pia hata kuna wengine malango yao ya kuzimu yapo kwenye nyumba yao. Inamaanisha kwamba kuna mtu mwingine choo chake ni lango la kwenda kuzimu. Ajenda yangu ni nini? Nikaona malango ya kuzimu yamefunguka. Baada ya kuyaona malango ya kuzimu yamefunguka, nikaona moshi mkali ukitoka ndani ya malango ya kuzimu. Sio ndoto, siongelei ndoto, ninaongelea maono ya wazi wazi. Malango ya kuzimu yalivyofunguka, moshi mkali ukatoka, na ule moshi mkali uliotoka kati ya malango ya kuzimu vikatoka viumbe ambavyo ni nusu watu ni nusu mashetani. Namaanisha kwamba kuanzia kiunoni kurudi juu ni wanadamu wa kawaida, lakini juu ya vichwa vyao wana mapembe, na kukatia chini ya kiuno kurudi miguuni, hawa ni miguu asili ya punda, ni miguu asili ya punda, na wanamkia kabisa nyuma, lakini juu ni wanadamu, wana mikono wana pua, wana macho, wana masikio ya kawaida, lakini wana pembe. Sasa cha ajabu kilichonishangaza, hivi viumbe vilivyotoka kwenye malango ya kuzimu vikalala na binadamu wa kawaida kabisa, wanadamu wa kawaida, mimi na wewe tunaoongea, mimi na wewe unayenisikia. Yaani vile viumbe vilivyotoka kwenye malango ya kuzimu vikalala na wale wanadamu wa kawaida. Ni maono ambayo Mungu amenionyesha wazi wazi. Sasa nini maana ya maono haya? Leo wewe unajiandaa kwa ajili ya Krismasi, unajiandaa kwa ajili ya mwaka mpya. Kuna sherehe ambayo umeandaa, kuna safari ambayo umepanga, kuna mahali ambako umepanga kwenda kusherekea. Katikati ya uso wa dunia, malango ya kuzimu yameachilia mashetani. Malango ya kuzimu yameachilia mashetani. Kwa hiyo kuna mashetani ambayo yameshatoka kuzimu, yameshaingia kwenye uso wa nchi, yamevaa mwili bandia.
yamevaa sura bandia, yamevaa shepu bandia. Kwa hiyo kuna mtu unaweza ukakutana naye, ni mwanadamu wa kawaida, anaongea kama wewe, anatembea kama wewe, anavaa kama wewe, ila si mwanadamu wa kawaida, japo ana miguu miwili kama wewe, ana mikono miwili kama wewe, ana macho mawili kama wewe, ana pua moja kama wewe, ana mdomo mmoja kama wewe, ana meno 32 kama ya kwako, ana kucha kama za kwako, ana nywele kama za kwako, lakini jengo la nje linakudanganya, ila ndani ni mashetani, ndani ni jini aliyetoka kwenye malango ya kuzimu. Lengo ni nini sasa? Lengo ni akuingize kwenye agano la 666, akuingize kwenye agano la Lucifer, akuingize kwenye agano la kumtumikia shetani, akuingize kuwa kafara ya kuzimu. Sikiliza, malango ya kuzimu yameachia jeshi lake ili katikati ya sherehe hizi wapate sadaka za kutosha, wavue nafsi nyingi za wanadamu. Nafsi nyingi za wanadamu zinahitajika kuzimu, na ndio maana tayari kuna jeshi kutoka kuzimu limeshaingia katika dunia hii tunayoishi, dunia ya tatu, sayari ya tatu, sayari ya tatu. Tayari malango ya kuzimu yameshatapika jeshi kutoka kuzimu, ni mashetani ambayo haya mashetani sasa yana mpango wa kuvuna nafsi za wanadamu. Wewe unayependa wanawake sana, wewe unayependa wanaume sana, kama una mipango Krismasi upate mwanaume, mwaka mpya uende ukasherekee upate mwanamke mwenye shepu. Sikiliza, lango la kuzimu limeshatoa jeshi lake. Kwa hiyo kama una mpango kupata mchumba, kupata mwanaume wa kulala naye, kupata mwanamke wa kulala naye siku ya sherehe ya mwaka mpya, uangalie, ama sherehe ya Krismasi, uangalie usije ukaanguka kwenye mikono ya jeshi la kuzimu, namaanisha majini kutoka kuzimu. Wewe ambaye una mpango wa kwenda kuogelea bichi, kuogelea watoto wako kupeleka bichi, uwe makini. Sijasema usiende, uwe makini, manake pia katikati ya pale bichi mnapoogelea sio wote ni wanadamu. Pale pale bichi pia yako mashetani. Ajenda yao watu wazame kwenye maji, ajenda yao watu wafie ndani ya maji, iwe ni sadaka ya jeshi la kuzimu la baharini. Kwa hiyo unapoenda kuogelea, weka maneno yangu haya kichwani. Sijasema usiende kuogelea, sijasema usiende, lakini ujue kuzimu imeshatoa jeshi, majini yametoka kuzimu, yamekuja duniani, yana sura za wanadamu. Wewe unayependa wazungu, sijasema usiwapende wazungu. Ndio pia unaweza pia ukaona ni mzungu, ni mwanaume mzungu, ni mwanamke mzungu, lakini ni jini limevaa mwili wa mzungu, limevaa mwili wa mwanaume mzuri, mwili wa mwanamke mzuri, mwenye shepu, mwenye umbo. Kwa kuwa wewe ni penda penda wanawake ovyo ovyo, penda penda wanaume ovyo ovyo, utajikuta umenasa kwenye mtego na utakuwa kafara ya kuzimu, na nafsi yako utakuwa umempa shetani, utakuwa umempa shetani. Pia hata katika safari, usipende kusafiri safari za mbali wakati wa sikukuu hizi, kwa sababu jeshi la kuzimu limetoa aina ya mashetani department tofauti tofauti. Kuna mashetani ya kusababisha ajali barabarani na kuna mashetani ya kuachilia roho za uzinzi, roho za uasherati. Hapa namwongelea Mama Yezebeli, mama wa makahaba Yezebeli. Kwa sikukuu hii yote nashangilia kuzaliwa kwa Yesu, roho ya ukahaba itatenda kazi sana, roho ya uzinzi itatenda kazi sana, roho ya mauti itatenda kazi sana, roho ya ajali itatenda kazi sana. Ni nini? Yale mashetani ambayo ni majini ya kutoka kuzimu, ni jeshi lile, ni jeshi lile, ni jeshi, na jeshi hili limegawanyika katika department tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna mashetani majini special ya kutengeneza ajali barabarani.
Kwa wewe unaopenda kusafiri safari ndefu, hebu tulia, sikukuu hii ipite, alafu weka safari yako ndefu ya kwenda mbali, kwa sababu yako mashetani yamesimamishwa barabarani kwa ajili ya kutengeneza ajali. Kuzimu inahitaji damu, kuzimu inahitaji sadaka, kuzimu inahitaji kafara, kwa sababu pia jambo silolijua, kuna memba wengi wa kuzimu wapo katika uso wa nchi. Kuna wengine ni wanasiasa, kuna wengine ni wafanyabiashara, kuna wengine ni wasanii, lakini sasa maagano yao na kuzimu, kafara zao ni mwisho wa mwaka. Na ndio maana mtumishi wa Mungu utasikiliza habari, utaona matukio yaliyotokea Krismasi, matukio yaliyotokea sherehe ya Krismasi, matukio yaliyojiri sherehe ya mwaka mpya. Ni nini? Kuzimu imeachilia jeshi. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, haya mambo yameshatimia tayari. Tuna mashetani yanatembea katika uso wa nchi. Kwa kuna mtu atajifanya kama rafiki kwako, utaanza kuchati naye, utaanza kuongea naye, lakini kumbe unaongea na jini kutoka kuzimu, anahitaji nafsi yako. Naomba wamama, ninaomba vijana, ninaomba wababa, tuangalie watoto wetu, manake pia watoto wamepangwa kubebwa. Utashangaa watoto wamepotea, utashangaa watoto wamekufa, utashangaa vijana wamekufa, watu wameuana, utashangaa watu tu wamepotea, haijulikani wameenda wapi. Ni nini? Kuzimu. Ndani ya hizi sherehe Krismasi na mwaka mpya, naomba wazazi tuwe makini na watoto wetu, tuwe makini na vijana pia, hata wababa wenyewe tuwe makini pia, hata wamama pia tuwe makini, maana yake tayari kuzimu imeshaachilia jeshi lake, lipo katika uso wa nchi. Una mipango ya kusafiri, simamisha safari yako. Una mpango wa kwenda disco club, kwenda kucheza disco hiyo, weka kwako, ucheze na familia yako, mshangilie, kwa sababu ndani ya disco wale wote walioko mule disco wanacheza mziki, sio wote wanadamu. Wengine ndani ya disco mule ni jeshi kutoka kuzimu, ni majini ya kuzimu, yana uso wa mwanadamu lakini ni majini. Unashangaa tu mtu anatoa kisu anachoma mtu, unasikia tu mtu anachukua chupa anapiga mtu. Serikali itatafuta haioni, na mtu ni Mkenya, yumo ndani ya Kenya, lakini serikali hawampati. Jiulize ni nini, kwa nini hawezi kukamatika wala kuonekana? Kwa sababu mission yake ilikuwa ni kuja kuua watu ndani ya disco, alafu baadaye anajidisapia. Ndiyo alikuwa na mwili, lakini mwili wake haukuwa mwili wa kawaida, ni mwili feki, ni jini aliyejigeuza kuwa mwili wa kawaida wa kibinadamu ili atimize misheni yake ya mauaji. Baadaye anadisapia, anajidisapia tu, anapotea, hamtamuona, mtatafuta, mtatangaza, hapatikani, amesharudi kuzimu, kwa sababu amekamilisha misheni yake ya kumwaga damu. Ninaomba sana, ninaomba sana watumishi wa Mungu, tuzingatie maneno haya, tuwe makini katika sherehe hii ya Christmas ambayo ni kuzaliwa kwa Yesu, kwa sababu hata kama usipokula pilau, hata kama usipokula kuku, na wale wengine ambao wanapenda kula kula unaalikualikwa, jitahidi sana. Kuzimu ina mipango. Saa ingine kuna chakula utaletewa, ndiyo kufa kwa maisha yako. Saa ingine kuna chakula utapewa, ndiyo ugonjwa umewekewa ndani. Saa ingine kuna chakula utapewa, ndilo agano la wewe kuwa miongoni mwa wakala wa kuzimu. Unaingizwa kwenye maagano kwa chakula ulichopewa. Kwa hiyo naomba sana watumishi wa Mungu, pilau isikufanye kwamba uone hujasherehekea Krismasi. Achana na ule upepo kwamba kusherekea Krismasi mpaka uende wapi huko, uvae nguo nzuri, ule pilau. Furahi, Yesu amezaliwa ndani yako. Furahi, Yesu amezaliwa ndani yako. Ule pilau, usile pilau, uvae vizuri, usivae vizuri, shangilia, Yesu yumo ndani yangu. Pilau sio kuzaliwa kwa Yesu. Kuvaa vizuri sio kuzaliwa kwa Yesu.
Hayo tu ni mapokeo na ufunuo wa wanadamu kwamba Krismasi tuvae nguo mpya, Krismasi tushone mawigi mapya, Krismasi tushone nywele mpya, Krismasi tubandike kope, Krismasi tubandike kucha. Mtumishi wa Mungu, dunia itakupeleka na utajikuta umeanguka kwenye mikono ya malango ya kuzimu, ya majini yaliyotoka kwenye malango ya kuzimu, kwamba Krismasi mpaka niende nikasherekee mahali nile bata nile kuku huko huko huko. Unaenda unakutana na mwanaume, unakutana na mwanamke aliyetoka kuzimu. Lengo anaitaka nafsi yako, si kukupenda, sio kukupenda, anaitaka nafsi yako. Kwa hiyo naomba ujumbe huu sambazia watu wawili watatu, ili waweze kusikiliza kwamba Krismasi hii, haya ni maono ambayo Mungu amenionyesha. Niseme nawe mwana wa Mungu, Krismasi hii ni Krismasi ambayo unatakiwa uwe makini na familia yako, uwe makini na watu wa nyumbani kwako, maanake tayari jeshi la kuzimu limeisha toka kuzimu na lipo katika uso wa nchi, na misheni yao, kuna mashetani yatatengeneza ajali. Hiyo ni jeshi la kwanza. Jeshi la pili, kuna mashetani ambayo kazi yao ni mauti, ni mauti. Kwa hiyo kuna nafsi nyingi zitachukuliwa siku ya kusherekea Christmas. Kuna mashetani mengine kazi yao ni kuwachapa watu chapa ya mpinga Kristo. Hautaiona, lakini kwa agano utakalofanya nalo hiyo chapa itakuingia pasipo wewe kujua. Kwa hiyo yapo mashetani ambayo department zao ni tofauti. Kwa hizo ni ajenda za kuwateka watu katika uso wa nchi na kuingiliana na wanadamu. Kwa hiyo ninaomba sana, ninaomba sana mpendwa katika Kristo, saidia ndugu zako, saidia familia yako kwa kuwapa habari hii. Krismasi hii wawe watu wa kutulia, wasiwe watu wa kubebwa na upepo wa starehe za dunia. Amen. Mungu akubariki. Fanikiwa.